Mheshimiwa Rais, nafahamu sekta ya kilimo. Namshukuru sana Mheshimiwa Spika, alinipa fursa ya kukaa kwenye kamati ya bajeti, lakini vile vile namshukuru kaka yangu Simbachawene amekuwa mwenyekiti wangu. Kamati ile imenipa elimu kubwa sana ya kufahamu changamoto zinazokabili nchi yetu. Asilimia 60 mpaka 70 ya Watanzania, Mheshimiwa Rais, wako katika sekta hii. Sekta hii ndiyo sekta ambayo mara nyingi umekuwa ukisema kuhudumia wanyonge na kuwatumikia wanyonge. Wanyonge wa nchi hii, Mheshimiwa Rais, wako katika sekta ya kilimo. Ninafahamu changamoto zinazokabili sekta hii kwa kuzisoma katika makaratasi na taarifa tunazoletewa katika kamati na ndani ya Bunge. Na sasa nitaenda kujifunza changamoto hizi na kuziona katika field. Mheshimiwa Rais, nikuahidi binafsi nafahamu sekta ya kilimo tumekuwa tukiita tu kilimo cha kujikimu, lakini ninafahamu kwamba kilimo ni biashara, ninafahamu kwamba kilimo ni maisha, ninafahamu kwamba uchumi wa nchi hii ambayo imekuwa ni ndoto yako kila siku kujenga uchumi wa viwanda, ni lazima wakulima wawe na uwezo, ni lazima tuwatendee haki wakulima. Mheshimiwa Rais, nikuahidi na nimwahidi waziri wangu aliyoko hapa, sintakuangusha, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kuweza kutimiza wajibu wangu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kumtanguliza Mwenyezi Mungu.